Naingiaje wakati kuna mtu?
Sorry, sorry, sorry.
Mzee vipi, anaendeleaje?
Ajabu.
Wewe unaizungumziaje hali yako?
Nashukuru naendelea vizuri. Japo jana ilikuwa nije, uliniambia nije baada ya wiki. Jana nilikuwa na mafua makali.
Mm.
Jana nimeshinda nimelala kabisa, sikuweza.
Okay.
Naona nije leo.
Halo. Salama. Kwema. Naam. Una? Nipigie baadaye kidogo, nina kazi naifanya mkononi.
Naendelea vizuri.
Ukinipa hata maneno mawili ya nyuma na ya baada ya kusema unaendelea vizuri, yanaweza yakanisaidia zaidi.
Baada ya kutoka hapa siku wiki ile uliniambia kwamba ni nani nijitahidi kunywa dawa ya moto na kwa wakati.
Mm. Mm.
Baada ya kunywa nimeona kama kuna utofauti kidogo na ilivyokuwa.
Mm. Halo. Habari. Salama za huko. Nipe muda kidogo, kama dakika 10, 15. Tofauti ni ipi?
Yaani nilikuwa najisikia kama niko mwepesi, lakini nimeona kama wepesi umezidi, alafu sijui ni yale maji na kuwa natoa jasho sana.
Mm.
Eh,
Mm. Hadi leo umetumia dawa siku ngapi?
sio mwezi umeisha sasa. Na kama siku kama 8 hivi kumaliza mwezi.
Yaani bado siku 8 umalize mwezi. Huna hakika ni siku ngapi?
Niliandika lakini sikumbuki, yaani sikuangalia niliandika tarehe ngapi. Mimi nahisi kama sio siku nyingi namaliza.
Kwa hujamaliza mwezi. Umeona tofauti ya kutumia dawa ikiwa na moto na umeona tofauti ya kutumia dawa ikiwa haina moto.
Baada ya kunielekeza.
Mm. Na mimi kuna kipimo, hebu njoo uone. Unaona?
Yeah.
Mstari ni mmoja miwili.
Hapa. Nasomea hapa.
Kipimo si unakiona dada hichi? Kina mistari miwili mmoja.
Naona mmoja.
Unaona mmoja. Mmoja anakuwa mtu anakuwa yuko vipi?
Sijaelewa vizuri.
Haya, hebu soma.
Kapumzike bwana. Tunayo negative nzuri sana kwa sababu hivi vipimo vingi vya HIV mtu akiwa na mafuta mafua vina react.
Ah.
Lakini wewe una mafua lakini bado imesoma negative safi sana. Kwa hiyo mimi na wewe nipelekee salamu kwa mumeo,
Mm.
utumie dozi mara moja, akununulie dozi utumie mara moja.
Mm.
Mimi na wewe inabidi nikupime kwa muda wa mwezi mmoja tena baada ya leo, yaani utahesabu siku 30.
Baada ya leo. Sawa. Kwa mpaka tarehe 1. Maana leo ni tarehe 1
Leo tarehe 1 mpaka tarehe 1 hiyo
ya mwezi Januari.
Januari, Mungu akitufikisha tarehe 1 uje tupime.
Januari.
Baada ya tarehe 1 nitakupa miezi mitatu. Miezi mitatu huna, tutajua na Mungu wako. Sasa mimi mkataba wangu utakuwa umeisha.
Ah, Mungu akubariki sana.
Mungu anibariki.
Sana.
Kwa nini?
Basi haya unayoyafanya kwa watu.
Haya. Nashukuru kwanza nimemtibu mume wako, na mimi kilichonifurahisha anaheshimu familia yake. Unajua huwezi kukamilika kwa yote, lakini kitendo cha kujali na kutafutia ufumbuzi, naomba muheshimu sana. Wanaume wengi akishamwona mkewe ana changamoto hutafuta namna ya kukimbia, sio kuzitatua changamoto. Kwa hiyo, halo, nzuri, habari za huko? Andika 0655, andika 0655 77 5000. Wapigia watakuelekeza vizuri ofisini. 77 5000. Kwa hiyo ombi langu mimi ni hilo katika maisha yenu. Najua mnaheshimiana, mnathaminiana, lakini ongeza ziada kuwa 90% wanaume wanaokuja hapa hawataki kuwaona wake zao na wamewakimbia wake zao, kisa mkewe ni positive, yaani imeshindikana. Anakugharamia na anakununulia dawa na ananipigia simu, naomba umuheshimu. Kila la heri, hongera.